Habari gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka vizuri kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa katikati kuhusiana na masuala ya kutekwa, lakini pia watu wengi wameendelea kupigia kelele sana masakata ya kutekwa tekwa haya ambayo baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia baadhi ya watu wengine wamekuwa wakitekwa katika mazingira ya kutatanisha na watu ambao hawajajulikana. Lakini pia Chadema wao walikuwa wametoa statement ya kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na wakiomba serikali ya Rais wa Samia Suluhu Hassan kuweza kuhakikisha ni kwa namna moja ama nyingine anaunda tume ya kuweza kuhakikisha na yanadhibitiwa haya matukio ya kuweza kutekwa kwa baadhi ya raia, lakini pia kutekwa kwa baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo hii pia ikawa imeweza kuibua maswali mengi sana huko mitandaoni. Sasa hivi karibuni pia tukawa tumeona ni kwa namna gani basi haya matukio yameweza kuendelea kupigiwa kelele zaidi, licha ya kwamba Chadema alikuwa amefungua kesi ya kuhusiana na namna ambavyo asilimia kubwa ya walio wengi pia wameweza kuhakikisha basi wanapata kile ambacho walikuwa wanakihitaji na kuweza kuona kwa namna moja ama nyingine hili sakata pia likawa limeendelea kuchukua taswira mpya. Lakini hivi karibuni tumeona Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini aliweza kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo ameona kama watu wengi pia wamekuwa hawalipigii kelele hili sakata, na hususan kwenye upande wa viongozi wa dini ambao wao wamekaa kimya, hawazungumzii chochote kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Tumeona ni kwa namna gani watu wamekuwa wakiumizwa na kuweza kuona basi inahitajika kuona ni kwa aina gani pia haya masakata yanaweza kuwa yana mwisho pia. Sasa hili limeweza kumchukua mmoja kati ya askofu wa kanisa la KKKT kuzungumzia kuhusiana kile ambacho kimeendelea. Sasa Askofu Frederick Shoo wa Dayosisi ya Kaskazini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT amekemea vikali vitendo vya kikatili vinavyohusisha mauaji yanayodaiwa kuwa na viashiria vya kishirikina, utekaji na matumizi mabaya ya nguvu na mamlaka ambao vinatishia usalama wa nchi. Dr. Shoo ambaye pia ni mkuu mstaafu wa KKKT amezungumzia pia wizi wa kura na rushwa wakati wa uchaguzi, akiwataka Watanzania kuomba Mungu ili kuliepusha taifa na vitendo hivyo. Hata hivyo, amesema hayo siku ya Ijumaa Agosti 30, 2024 wakati akifungua mkutano mkuu wa 38 wa Dayosisi ya Kaskazini uliofanyika katika hoteli ya Uhuru mjini Moshi. Akielezea kwa masikitiko, Askofu Shoo amesema vitendo hivyo vya kikatili ikiwemo ni pamoja na mauaji na utekaji vinaweza kuhusishwa na masuala ya uchaguzi, ambapo jambo ambalo ni hatari kwa mustakabali wa nchi. Ameongeza kuwa ikiwa ni mauaji hayo yanahusishwa na uchaguzi wa lengo la kujipatia nafasi za uongozi, wale wanaohusika wanapaswa kuomba Mungu, kwani ikitokea kwamba wanapata nafasi hizo taifa litaingia kwenye vilio na majonzi. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, sema Biblia inasema kiongozi mwovu anapotawala nchi huugua, hivyo viongozi wanaotumia njia za kishirikina kujipatia madaraka wamesahau kuwa madaraka na mamlaka vinatoka kwa Mungu. Ikiwa mtu huyo atapata madaraka, nchi italia. Tunajitahidi kuomba sana na kuwataka wote wanaotumia njia za kikatili kumwaga damu za watu ili kujipatia madaraka, mali na vyeo mbalimbali. Aidha, ameendelea kukemea vitendo vya wizi wa kura, rushwa wakati wa uchaguzi, ulevi na ufujaji wa mali za umma, akisema vitendo hivyo vinaweza kuharifu sifa ya taifa na kuleta laana. Amesisitiza kuwa ni lazima Watanzania wote wakatae mambo hayo na kuwakataa viongozi wanaohusika ili kuhakikisha wanapatikana viongozi bora na sio bora kiongozi. Tanzania katika karne hii ya 21 kuelekea karne ya 22 bado tunapambana na changamoto kama madawati shuleni, matundu ya vyoo, madarasa na upungufu wa dawa, huku mchwa wakiendelea kutafuna fedha za umma na kuwaacha Watanzania wenzao katika hali mbaya. Ni wakati wa kila mmoja kukataa na kukemea wizi na ubadhirifu wa mali za umma. Dr. Shoo pia amewataka wananchi kujitokeza kujiandikisha.
katika daftari la kudumu la wapiga kura na wale wenye sifa za uongozi kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Amesisitiza umuhimu wa ushirikiano kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu 2025 ili kuwachagua viongozi bora bila kujali itikadi za kisiasa. Kwa upande wake, Askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki Dr. Msafiri Mbilu amewahimiza viongozi wa Dayosisi ya Kaskazini kufanya kazi kwa bidii, kuwa waaminifu katika kutunza muda na mali za kanisa na kuondokana na umaskini. Tuwe waaminifu katika kutunza muda, kutunza mali za kanisa. Tumekabidhiwa mali nyingi, tuwe waaminifu na katika jambo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yamezungumzwa na Askofu Shoo mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto hususan kwenye masuala haya ambayo yamekuwa yakiendelea hivi karibuni kuhusiana na namna ambavyo kumekuwa na changamoto ambazo zimekuwa zikiendelea na kila mmoja akitamani kuweza kuona ni kwa namna gani basi anaendelea pia kuweza kuhakikisha anapata kile ambacho kinastahili kuweza kukipata. Sasa hii imepelekea zaidi kuona kila mmoja anapaswa kuona ni kwa namna gani basi anaendelea kulipigania taifa la Tanzania, lakini pia kuendelea kuonyesha ni kwa namna gani anaguswa na haya ambayo yamekuwa yakiendelea, huku akiendelea kuliombea taifa kipindi hiki cha uchaguzi. Sasa nisome moja kati ya comment ambazo zimekuwa zikiendelea kutoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema hivi, kwa nini Dr. Shoo asingeendelea kuwa mkuu wa KKKT taifa kuliko yule wakala wa CCM Malasusa? Mwingine sema Askofu Shoo anafaa kuchukua nafasi ya Malasusa. Mwingine sema halafu mnataka mama mwakani tusimpe miaka 5, why? Kumbe power Mongela ipo mpaka makanisani. Mwingine sema huyu angeendelea kuwa mkuu wa kanisa kabisa, sio chawa. Mwingine sema KKKT nzima ilitakiwa huyu ndo awe kiongozi, sio yule mwingine chawa tu. Mwingine sema mimi Muislamu ila naunga mkono, maana jamaa hana woga, hata rais akizingua huwa anaruka naye. Jamaa ana hofu ya Mungu ya kweli, no drama. Mwingine anasema anastahili zaidi ya kanda kaskazini, apewe makanisa yote nchini. Mwingine anasema huyu mzee ndo alipaswa kuwa mkuu wa kanisa, naamini sasa hivi angekuwa kimya kuhusu mambo mabaya yanayoendelea katika nchi. Mwingine anasema KKKT bwana, kozi zao nyingi ni political oriented sana, kwa kuwa hawaoni kile ambacho kinaendelea. Mwingine akasema kwamba utukufu ni wa Mungu juu ya mbingu. Mwingine anasema mmevunja katiba ya kanisa. Mwingine anasema kwamba ukiitwa na wengi itika kwa unyenyekevu mkuu. Na kubaliana baba askofu bado anahitajika, hasa kipindi hiki kigumu ambacho kinaelekea. Mwingine anasema huyu baba alifaa kuwa mkuu wa kanisa yote Tanzania. Mwingine anasema hakika jambo zuri sana, huyu anafaa kabisa kuwa mkuu wa KKKT. Hakika kamati ile maana ya kuchagua kuwa yeye awe askofu wa makanisa yote ya KKKT Afrika ya Mashariki. Mwingine anasema kwa nini msingempa KKKT Tanzania? Mwingine anasema napenda misimamo yake, Mungu amjalie afya njema. Mwingine anasema hongera sana baba askofu, Mungu akupe hekima ya kuongoza watu wako kwa kipindi hiki ambacho umekuwa ukiongoza. Lakini mwingine anasema kwamba ni kweli huyu jamaa ameona mbali sana. Mwingine anasema kwani hamna mwingine mwenye maono na mawazo kama ya huyu? Mwingine anasema kwamba hongera sana baba askofu kwa hiki ambacho umekuwa ukitumika. Mwingine anasema kama vipi wampe awe mkuu wa mkoa wa Arusha na Makonda awe rasi wake, ataendelea sana. Mwingine anasema miaka 6 nina ushuhuda juu yako kwa mwanangu, Mungu azidi kukuweka hai na shupavu zaidi. Mwingine anasema anastahili aongoze KKKT zote za hapa Tanzania. Mwingine anasema wao waliomuongezea muda huo hawana akili sana, nimemuelewa sana. Mwingine anasema watu wanaokubalika ni katika KKKT ni Fred Kisho, Bagonza. Yule mwingine alisema hajaumbwa kukosoa watawala, mimi sikumuelewa kabisa. Mwingine anasema huyu ndiye ambaye anafaa kwa kipindi hiki ambacho kimekuwa na matukio haya. Mimi naitwa Ezekiel Mtere, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.